OSTV kwa ajili yako.
Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa OSTV? Ni siku ya Jumamosi ya tarehe 15 kama unavyoona. Leo tuko kipande fulani cha Shooters. Hapa kipande cha Shooters leo unaposikia Mtwara kunani, Mtwara kunani, mambo yako wapi? Manake mambo yapo huku. Ni tour pekee ambayo ya kwenda Msimbati, inaitwa Msimbati Tour 2020 2021. Tour ambayo inajumuisha wanavyuo wote wa Mtwara, lakini pia raia wote wa mtaani wa Mtwara ambao wote wanajumuika kumuunga mkono mkuu wa wilaya ya Mtwara kwa ajili ya kwenda kutangaza utalii wa Mtwara, ikiwepo beach kubwa ya Msimbati, Msimbati Beach. Niko na wadau wengi kama unavyoona, niko pamoja na wadau mbalimbali. Safari ndio inavyoanza, bali hapa inaanzia hapa Shooters. Niko na baadhi ya wadau wachache ambao wao ni sehemu ya safari hii, ambao wana maoni mbalimbali, wana jumbe mbalimbali, wana mambo yao mbalimbali. Watu wana vibe kubwa sana kama unavyoona. Show ni kubwa. Haya magari ni baadhi ya magari machache tu ambayo yapo kwa ajili ya kuanza safari yetu ya kwenda Shooters. Nisifike mbali sana mpenzi wa OSTV, wewe ambaye bado una hamu ya kutaka kusikia info zetu, habari zetu, unaruhusiwa kushare, kusubscribe, lakini kucomment kwenye page zetu za Facebook pamoja na Instagram. Mimi host wako Herman leo nitakuwa na wewe kwa siku nzima, kukupa matokeo yote, kukuhabarisha na kukuonyesha nini ambacho kitaenda kuhappen kule Msimbati. Na hawa ni baadhi ya wadau ambao wameshuka kwenye magari sasa wakiwa wanajiandaa na safari yao. Niko na mshikaji hapa mmoja ambaye ameapia fresh kabisa. Atajitambulisha yeye, atatuambia safari tutaianza anaionaje. Baadhi mambo vipi?
Fresh brother, kwa jina langu naitwa Vital Godson, mwanafunzi wa BD3 kutoka Stemco.
Naam Vitalis. Naam. Naam Vitalis, safari ya kwenda Msimbati tour, kwenda kuitangaza beach ya Msimbati inaanza mahali hapa sasa hivi. Wewe Vitalis umepokeaje mwanzo wa safari ukiwa kama mwanzo?
E bwana, kwa kiukweli mimi bila kupepesa macho safari nimeipokea kwa furaha sana, na ningependa kweli tuoneshe kwamba Mtwara tuna nini, na kiukweli kwa haraka haraka vijana wote wamehamasika, na mtu yoyote atakayekosa hatua hii ni kama amekosa nusu ya furaha ya maisha yake.
Naam. Wewe unasoma chuo gani?
Mimi nasoma Sauti.
Je, una vibe Msimbati wewe kama wana sauti, kuna vibe Msimbati?
Kiukweli kuna vibe kama lote kama ilivyotangazwa hapo awali kwamba kutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo beach soka na michezo mbalimbali, talent itaonyeshwa pale, katika vijana wataonyesha mambo yao pale.
Wewe ni mchezo gani ambao utaupendelea tukiwa Msimbati?
Kiukweli mimi napenda beach soka kwa sababu mimi ni mchezaji wa mpira wa miguu, kwa hiyo nitakapokuwa kwenye beach soka nitafurahi pia zaidi.
Naam. Hawa ni baadhi tu ya wadau ambao tuko nao katika safari ya Msimbati. Bado wadau ni wengi, watu ni wengi, wana vibe kubwa, wale wana morali kwa ajili ya kwenda kuitangaza Msimbati. Niko na kijana mwingine machachari hapa. Atajitambulisha afu naye atatuambia safari anaionaje. Ukiwa kama mwanzo wa safari, vibe anaionaje? Jamaa unaitwa nani brother?
Eh bana, mambo vipi brother?
Safi, wewe unaitwa nani?
Shwari, mimi kwa jina naitwa Jetrick Zeus, ni mwanachuo wa chuo kikuu cha Sauti pale.
Naam.
Kwa kweli binafsi mimi najisikia raha sana. Najisikia raha sana, naona pamewaka Msimbati tua, Msimbati tua. Kwa kweli ni vibe la kutosha, najisikia vizuri sana kufika pale.
Ya Msimbati kuna mambo mengi sana Msimbati. Leo kutakuwa kuna michezo, kuna mashindano, kutakuwa kuna masuala ya beach fashion. Ni kitu gani ambacho wewe utaenda kushiriki kule Msimbati?
Bana, kwa haraka haraka mimi nafurahishwa sana yale maajabu yanayopatikana Msimbati, ikiwepo kumwona nyoka mkubwa akikata disco, ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanifanya nihamasike kufika katika viunga vile pasipokuwa na upepesaji wa namna yote ile.
Naam. Naam. Asante sana, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, hii ni sehemu tu ndogo sana ya vibe la Tanzania ambayo ilipatikana hapa Mtwara, sehemu ndogo tu ya vibe la wana Msimbati ambao wamejipanga kwenda kuitangaza Msimbati Mtwara. Bado kuna sehemu kubwa sana, bado kuna vibe kubwa sana la watu ambao wana hamu kwenda kuifikia Msimbati. Ikiwa hii ni sehemu ya mwanzo tu ya tour hii, hapa ni sehemu ambapo wanakutana kwa ajili ya kwenda kuitangaza Msimbati. Wanakutanika wana vyuo vyote, watu wa vyuo mbalimbali hapa kwa ajili ya kwenda kuanza safari ya kwenda Msimbati. Kwa kumalizia tu kwamba sasa nikakumalizia hondo wote, niko na jamaa huyu na yeye pia ataonyesha hisia zake juu ya safari ya Msimbati. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Tunaenda kuanza safari yetu ya Msimbati. Tumekutana hapa kwenda kuanza safari ya Msimbati, lakini Msimbati kuna mambo mengi. Ni mambo gani ya Msimbati ambayo wewe unafahamu ambayo yako Msimbati?
Sasa kwanza kabisa ni issue ambayo tulikuwa tunaisubiri kitambo sana.
Naam.
Yaani tulikuwa tunatamani isogee haraka. Kwa hiyo kutokana na matangazo tumeyapata kwamba kuna masuala ya bichi, kuna
Yes.
Angalia kamera.
masuala ya visima, kuna masuala ya michezo mbalimbali, kufanya uogeleaji.
Naam. Ndio.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunatarajia kwenda kuenjoy. Kwa hiyo ni safari ambayo tumekuwa na vibe nayo sana Na tunaisubiri kwa hamu kubwa sana.
Nipo kwenye gari fulani lenye vibe sana. Niko na wanafunzi wa VETA pamoja na Court C ambao wao wamejoin safari yetu ya Msimbati Tour. Wao wametoka VETA na wengine wametoka Court C, wamekuja kushiriki tour hii ya kwenda Msimbati. Kwa hiyo tunasikiliza wao wanasema nini, wana comments gani juu ya tour hii hapa, ikiwa ni moja kati ya tour kubwa sana Mtwara kufanyika ambayo imehusisha wanafunzi pamoja na raia wa kawaida. Hapa niko na wasomi kutoka Court C, I mean kutoka VETA, lakini nipo na madaktari kwa masuala yote ya kuumia umia, kuteguka shingo, nywele, watashughulikia wao kwa kila kitu kinakuwa sawa. Niko na mdau hapa anatoka VETA nadhani. Mambo vipi brother?
Poa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Brighton.
Unaitwa Brighton. Brighton, kwa nini umechagua kwenda Msimbati siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 15?
Nimechagua kwenda Msimbati kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza. Tunasafiri, tunaenda kujifunza vitu vingi kutoka Msimbati na kushiriki baadhi ya michezo, tunaweka mind yetu vizuri.
Brighton, VETA ni mchezo gani ambao watashiriki VETA kama VETA?
Ni michezo mingi, kati yao mpira wa miguu, tumesikia kuna kukimbiza kuku, lakini pia kuruka kamba na michezo kama hiyo.
Asante. Huu ni upande wa VETA, wanasema watakimbiza kuku na kila kitu, lakini wao Court C watatuambia wamejipangaje Court C, maana kule watu wanaweza wakateuka ulimi, nywele zikapinda, zikafanyaje, wakapata injury. Wao watatusaidia Court C, maana tuko nao madokta na manesi wa kutosha. Niko na baadhi ya hao wote wanafunzi wa Court C, unaona mpenzi wa OSTV Tanzania. Niko na Juliet. Juliet, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima kabisa.
Oho, nimefurahi kukuona katika msafara wa watu waendao Msimbati.
Nimefurahi pia.
Kwa nini unaenda Msimbati siku ya leo Juliet?
Naenda Msimbati kwenda kujionea vivutio ambavyo viko ndani ya mkoa wetu wa Mtwara.
Ni kitu gani ambacho unashauri kiendelee kufanyika ndani ya Mtwara ukiwa kama mmoja ya wanamtwara walioko Mtwara kwa sasa?
Natamani hii iendelee siku zote ili kuwavutia ambao wako nje ya Mtwara waje kujionea utalii ambao uko ndani ya mkoa wetu.
Kwa kila siku tuende Msimbati tu, yani ngoma Msimbati tu.
Ndio.
I say, Juliet anatamani tuende Msimbati kila siku, kila siku. Okay, nipo na wadau wengine mabisho fulani hivi wako huku wamejichimbia. Wamejichimbia kwa ajili ya kwenda kufanya maajabu huko Msimbati. Watu ukiona wametulia kimya hivi, maana yake wakati wa show kwa Msimbati vibe lao inakuwa si dogo. Brother, naomba nikusalimie, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Wewe uko VETA, uko Court C?
Niko Court C.
Bila shaka ni doctor ama nini?
Yeah.
Yeah, uchebe huo, uchebe wa kidokta dokta kabisa, nauona kabisa dokta, uchebe wa dokta kabisa huo. Ehe. Kwa nini umetaka kwenda Msimbati leo dokta?
Mchagua kwenda Msimbati kwa sababu nimepata taarifa kuwa tutakutana na wenzetu pia vyuo mbalimbali. Kwa hiyo tutashiriki michezo kwa sababu michezo pia ni afya. Kwa hiyo tutashiriki michezo pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwepo huko.
Bwana mpenzi mtazamaji wa OSTV, hili ni vibe dogo tu kwa kiasi kidogo sana. Hawa ni wanafunzi wa VETA pamoja na Court C. Haya ni maoni yao. Twende tuungane tena kusikiliza maoni ya wanavyuo wengine ambao wapo katika sehemu ya Shooters ambao wanajipanga kwa ajili ya kuianza safari. Hapa tunajipanga, tunakula menu yetu ya asubuhi, then tuendelee na shughuli zingine. Natoka kama ifuatavyo, lakini ninakwenda sehemu nyingine kupata maoni ya wanafunzi wa vyuo vingine, wanaionaje tour hii, safari hii wanaichukuliaje, wana maoni gani, wana nini wanachokipendekeza zaidi. Hapa namuona rais aliyechaguliwa na wanachuo wa Sauti, wajumbe wa Sauti wamemteua kuwa kiongozi wao. Mheshimiwa, habari yako?
Habari safi, sijui wewe.
Ninafurahi sana kukutana na wewe asubuhi ya leo.
Na mimi pia nafurahi sana kukuona wewe ndugu yangu.
Ya rais mteule ambaye umechaguliwa kuiongoza Sauti. Wewe ni una dhamana kubwa sana. Unazungumziaje tour hii ya Msimbati wewe kama rais ambaye umechukua nyomi kubwa ya wanasauti?
Ukweli ni kwamba kwenye hii tour wana Sauti wameipokea kwa mikono miwili.
Naam.
Wameipokea kwa mikono miwili na walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa. Na hapa ninavyoongea kama unavyoona kwamba tayari watu wamejipanga kusubiria huko tunaenda kuangalia kitu gani. Kila mtu anatamani kwenda kuona mambo mengi au kujifunza vitu vingi huko Msimbati. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu wamelipokea vizuri jambo hili na nina imani kwa uwezo wa Mungu tutafika salama na mambo huko yataenda kuwa vizuri zaidi.
Mheshimiwa, Msimbati kuna michezo mingi sana. Kuna michezo, kuna burudani, lakini kuna vitu vingi pia Msimbati. Watu watakimbiza kuku, watu wataruka kamba, watadance, lakini watafanya fashion. Sauti kwa upande wako ni kitu gani ambacho Sauti wamejipanga ndio kufanya Msimbati siku ya leo ya Jumamosi?
Sauti kwanza wamejipanga katika masuala mazima ya kuhakikisha kuna kuwa na ile tunaita ile soka nini? Soka Beach soka.
Soka, beach soka.
Yeah. Wamejipanga, kuna vijana wangu akina Vitalis wamesema hawatoniangusha. Na rais mstaafu amesema atakuwa miongoni mwa watu ambao watapiga mpira siku ya leo kwenye hiyo beach soka. Lakini pia katika swala zima la kufukuza kuku, sawa, wamejipanga vijana wangu wa Sauti. Lakini pia kuonyesha talent mbalimbali ambazo kwenye kuimba na vitu vingine wamejipanga vizuri katika swala hilo.
Asante sana, asante sana. Huyu ni mheshimiwa wa chuo kikuu cha Stella Maris Mtwara Sauti, anasema Sauti wamejipanga vilivyo. Tuongee na baadhi ya wanafunzi wa Sauti. Je, anachokisema Rais ni kweli wamejipanga au ndio hivyo tu kwamba hizi ni porojo? Jamani, mambo vipi? Jamani, mbona kama vibe limekufa? Mambo vipi? Wazima? Bila shaka humu kuna Sauti. Sauti ya chuo gani kingine? Sauti ya TIA. Naam, naam. Naam, na mpenzi mtazamaji wa OSTV, nipo kwenye chimbuko la mabisho na warembo, yani Sauti na TIA. Ehe. Kama mlivyosikia kwenye baadhi ya interviews, watu wakawa wakiwaka sana. Sauti mmejipangaje kwa ajili ya Msimbati Tour?
Of course tumejipanga kufunika. Na kama unavyoona Sauti tumetokelezea kwa wingi sana kuliko vyuo vyote. Kwa hiyo unasema kwamba vyuo vingine wajipange kutuona Sauti tutakavyofurika Msimbati. Twenzetu Msimbati.
Asante, asante. Anasema Sauti wamejipanga kwa ajili ya wenzetu Msimbati. Dada, mambo?
Poa.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Asha Suleiman.
Unaitwa Asha Suleiman. Asha Suleiman, unasoma chuo gani?
TIA cha
Unasoma TIA. Okay. Kwa nini leo umechagua kwenda Msimbati, Asha?
Nimechagua kwenda Msimbati kwa sababu nafurahi kwenda kuenjoy, kuona vitu vingi kama hivyo.
Okay. TIA ni nini ambacho umeahidi kwenda kukifanya kule Msimbati?
Kitu nilichoahidi kukifanya?
Yeah.
Yaani kitu nilichoahidi kwenda kufanya kule, kitu nilichoahidi kwenda kukifanya ni kama kuangalia vivutio vilivyopo kule. Wanasema kama kuna mchanga, sijui mchanga mweupe.
Naam, naam.
Aya, kuna sijui shimo, sijui hilo shimo ambayo ndani ndo kama hivyo. Kwa hiyo naenda kuangalia nihakikishe na nichukue video. Ndo kama hivyo.
Ili utambe kwenye status, uongo. Naam. Huyu ni mwanafunzi wa TIA amesema hivyo, yeye anataka atambe kwenye status akionyesha mavivutio ya Mtwara. Lakini leo Msimbati kutakuwa kuna mambo mengi sana. Yeah. Msimbati kutakuwa kuna burudani, kutakuwa kuna michezo, kutakuwa kuna mziki na fashion. Dada, mambo vipi?
Poa.
Msimbati katika michezo, fashion, burudani na kila kitu. Wewe umejipanga kushiriki kwenye kitu gani?
Mungu wangu, michezo tu.
Michezo tu. Mchezo gani ambao unaupenda?
Mimi kucheza mziki.
Kucheza mziki. Hem, kidogo tupe tupe kidogo.
Sasa hapa sisi tunaona tumekaa, nikisimama hapo ndo sawa.
Mziki unataka hata kichwa namna hii.
Mimi kucheza kaende mwili mzima.
Tetema mwili mzima. Baba, hiyo ni sehemu ndogo tu ya vibe ya TIA. Wao mziki upo kwenye damu.
Hujaniuliza jina sasa.
Dadangu jamani, hatujamaliza, hatujamaliza. Vibe ya TIA ni kubwa, vibe ya TIA ni kubwa, linatisha. TIA mnatisha.
Sana, tuko juu.
Mnatisha.
Tuko juu.
Kwa hiyo mnaambiaje utumishi sasa?
Utumishi? Sio niwaambiaje? Maana nikaongea kama na kashifu, lakini tuko juu sana.
Na Sauti nao.
Yaani ndio tuko juu.
Naona wako wengi.
Sauti.
Wako wengi.
Tumejaa private, tunajua tulioka mdo masiala masiala, lakini huko private watu washatangulia.
Watakutafuta na watakuuliza jina, maana wataweza kutafuta.
Na kweli.
Watakutafuta ili wakuvumbie. Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, huu bado ni mwanzo. Jamani mambo vipi? Jamani mambo zenu. Mbona kama vibe ya Msimbati halipo vile? Mambo zenu. Asante, asante mpenzi mtazamaji wa OSTV. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa Sauti, lakini kuna wanafunzi wa vyuo vingine. Kuna chuo kingine humu ndani mbali na Sauti? Hakuna? Yeah, sawa, baadhi ya wanachuo wa Sauti wao wataelezea jinsi gani ambao wamepokea safari hii ya Msimbati mwaka 2020 ikiwa ni sehemu ya bonge la tour kuanza. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwa nini umechagua kwenda Msimbati leo?
Nimependa tu kwenda kutalii kuona Mtwara ilivyo.
Umependa kwenda kutalii kuona Mtwara jinsi ilivyo. Lakini leo Msimbati kuna mambo mengi, kuna michezo, kuna burudani, kuna fashion, kuna mambo kibao. Kitu gani ambacho utashiriki kwenye siku ya leo?
Nitashiriki kukimbiza kuku.
Kukimbiza kuku. I say. Yeah, dada yangu yeye atakimbiza kuku, atakimbiza kuku. Ndio kitu ambacho atashiriki. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Fatma. Fatma, kwa nini umechagua kwenda Msimbati siku ya leo?
Nimechagua kwenda Msimbati kwa sababu nataka nikaone Msimbati the way ilivyo, kwa sababu watu wanaizungumzia sana kwamba ni sehemu nzuri, ni sehemu ya kujifunza na sehemu pia ya kurefresh mind. So ndio maana nimechagua kwenda siku ya leo.
Asante. Unadhani Msimbati ni kitu gani ambacho wewe unasema hiki naenda kukifanya kwa ajili ya historia yangu Msimbati?
Kukifanya?
Yeah, Msimbati utaenda kufanya nini? Kuna fashion Msimbati leo. Leo kuna mashindano ya kula Msimbati, kuna mashindano ya kukimbiza kuku Msimbati, kuna mambo mengi Msimbati. Nini ambacho wewe Msimbati utafanya?
Nitashiriki vingi kwa sababu nikiangalia kila sekta naweza nikafit. So sana
Yeah, kwa hiyo kwenye kukimbiza kuku na fit. Sasa umependeza, utaweza kukimbiza kuku?
sana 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 naweza. Aya, ndo nyumbani.
I say. Vyuo vingine wajipange, wajipange. Naam, hawa ni baadhi tu, hatujamaliza bado. Sauti kuna watu wengi, Sauti kuna watu wengi, kuna vibe kubwa sana, kuna warembo wengi. Naona kuna mrembo mmoja hapa amependeza, amekula white and red. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Fiona.
Umependeza sana dada Fiona.
Asante.
Yeah, unazungumza tu ya Msimbati dada Fiona?
Ni nzuri.
Ni nzuri. Kwa nini umechagua kwenda Msimbati leo na si sehemu nyingine?
Kwa sababu leo tunaenda Msimbati. Ndio maana nimechagua leo kwenda Msimbati.
Okay, ni kitu gani ambacho utaenda kutufanyia Msimbati wewe ambaye Sauti ya kushangae?
Mimi nitaenda kuangalia washiriki na kuwashuhudia.
Utaenda kuangalia washiriki. Kwa hiyo wewe ni shabiki. Wewe ni shabiki au shabiki maandazi?
Mimi mpenzi mtazamaji.
Naam, na mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, baada ya kutoka Shooters Makutano, sasa tumefika kipande cha Msimbati. Show imeanza kama unavyoona, vibe limeanza kama unavyoona, watu wanazidi kumiminika katika viwanja vya Msimbati, beach pekee, beach iliyo kubwa. Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, leo tuko na HFM, lakini tuko na HTV, tuko na CRDB, tuko na Tigo, lakini OSTV iko hapa katika uwanja huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakupa taarifa zote. OSTV ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakupa information zote, mambo yote ambayo yanatokea Msimbati, kwamba unaposikia Mtwara kunani, unaposikia Mtwara kimewaka, maana yake Msimbati kumewaka. Show inaendelea kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa OSTV. Vibe ndio kama hili unavyoshuhudia mahali hapa siku ya leo. Watu wazidi kuongezeka kama hivi. Kwa hiyo kwa ajili ya kupata matukio mengi ambayo yanaendelea hapa Msimbati, mpenzi mtazamaji wa OSTV, stay on OSTV Tanzania, OSTV kwa ajili yako.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe.
Mko safi? Utumishi je? Wazee wa suti, utumishi mko poa? Tunaanza kwa hesabu moja. Wewe shika hapa, mtu wa mwisho shika hapa. Mtu wa mwisho shika hapa. Na wewe mtu wa mwisho shika hapa. Asante Eli Smart. Asante. Moja, mbili, tatu.
Kati ya utumishi na sauti mshindi ni nani? Wangapi wanasema sauti ndio mshindi? Eh? Wangapi wanasema utumishi? Eh bwana, mimi nataka nitoe zawadi.
Majibu yamepatikana. Okay.
Mimi nataka nitoe.
Piga kelele kwa sauti. Twende sasa, twende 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 twende. Twende wote, twende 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 twende. Twende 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 twende.
Kapteni Shawida
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.